Imetanda, amani hakuna, yani majanga. Kutwa kucha visanga, Mwangoli nzima ya tangatanga. Minatamani kupata ona watu wakiwa furaha. Mola utupe imani, hakuna kila kitu kwetu majaliwa. Aha, baada ya kumiliki geto, wengine wanamiliki kijiji Mwangoli. Si hadithi za Sunche Kapeto, Kitonge Majaliwa tajiri wa kijiji. Huku kwetu kupata mateso, imani amani hakuna, sasa vichekesho. Tunaishi kwa misukosuko, imani imetoweka, yani tupo tupo. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Dadi nikupe habari, dunia tunapita, usifanye fahari. Mami hivyo usijali, ya leo yatakwisha, utapata fadhali. Tupe moyo ustamilivu, tunusuru tuwe huru. Mungu Baba tusamehe makosa yetu. Hofu imetanda moyoni, hofu imetanda usoni, hofu imetanda mbonini, imani amani hakuna.
Sasa mbona mama aleti? Nakuona wewe tu.
Mama yako nimwache na kusanya kusanya. Yeye anakusanya, mimi ndo nakusanya.
Sasa kwa staili hiyo baba, si ukimaliza uko hoi baba.
Yaani kwa hoi mwanangu. Kisha tutafanyaje? Watu wenyewe tuko wani tu. Wewe uko hapo. Mwantumu anafagia ndani. Mimi na mama kuacha tusombe tu. Hebu ingia ndani. Ingia ndani mpaka nikwambie utoke. Kulandala mapunye na kulandala eh. Kulandala mapunye na kulandala. Na kulandala mapunye na kulandala. Umekuja umekuita nimekuita umekuja mwenyewe. Wewe unazunguka zunguka umetokea wapi hapa?
Nimetokea kijiji cha Mongoli.
Mongoli kwa nani?
Kwa mzee Kupata.
Amekutuma kwa nani?
Sijatumwa sehemu yoyote ila nimepotea njia.
Mara nyingine ukipotea njia, ukipita hapa, nikikushusha kama nilivyokushusha leo, sikuachi hivi hivi. Nilichokufanya utajuta. Haya, potea.
Haya, kilichokupata kitu gani? Kuchukua ndege kwenda unazurura nayo mpaka hivyo umekamatwa. Alafu kilichoniuzi kitu kimoja, kumtaja mume wangu mzee Kupata. Sinaongea na wewe.
Mkuu, naomba unisamehe.
Nikusamehe na nini? Na kati ushafanya, niseme yapi?
Mkuu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Ila sikujua kama ningeenda kule na nikaenda kushikwa.
Na bado bora ungepotea wewe kuliko kingepotea chombo chetu. Na bado ushaanza kuichukua, siku ikipotea basi nakujua wewe na nitichokufanya. Utajuta katika maisha yako.
Basi ndio hivyo rafiki yangu Furaha. Hapa nilipo wala sielewi itakuwaje. Yaani sielewi kabisa kama na mimba hii nitamzaa mtoto nitampata au vipi.
Pole sana rafiki yangu Wandema, yani unapata tabu. Maswala yangenikuta mimi nahisi nishakufa.
Usiseme hivyo. Sasa mimi hapa mangapi amenikuta mbona sifi? Ila wananitesa. Unajua nateseka. Maana mtoto wa kwanza hivyo hivyo, mtoto wa pili hivyo hivyo. Na hii tena ninavyoona mimi, yani mtoto kumpata. Maana wala sielewi mimi nimekosea wapi.
Au sielewi Mwenyezi Mungu labda kilio changu akisikii.
Amna, huyu Mungu wetu ni Mungu wa wanyonge na huwa analipa na anampa kila mtu kwa wakati wake. Mimi naamini wakati wako utafika. Na hilo swala la kusema mtoto hutomzaa, hebu litoe kabisa kichwani. Maana mimi naamini mtoto unaenda kumzaa salama usalimini. Na tena kipindi cha kumzaa huyu mtoto, mimi mbona utaniambia? Na bila matatizo.
Lazima niwe na wasiwasi rafiki yangu, kwa sababu si unaona matatizo yanayonikuta haya. Yaani makubwa kiasi kwamba mpaka yani nikibeba mimba nafsi yangu inaingia oga kabisa. Najua kabisa kama mimi mimba yani mtoto simpati.
Hata usikate tamaa rafiki yangu. Yaliyotokea mwanzo wala usiyatumaini kwamba yatatokea kwa mtoto huyu. Kikubwa ni kuwa na imani. Yaani mengine yote weka pembeni. Haya yaliyokukuta huko nyuma usiyafananishe na haya. Maana kila kimoja kinakuja kwa namna yake. Huyu mtoto ana neema zake na baraka zake. Atazaliwa vizuri bila matatizo.
Si unajua mtu ukigongwa na nyoka, hata kijani kikikugusa lazima utastuka. Na mimi ndo wasiwasi wangu huo.
Hata usiwe na wasiwasi. Mimi naamini kabisa huyu anakuja vizuri bila shida. Yaani kuwa na amani kabisa.
Sasa mimi niache niende.
Haya mwana, karibu. Yaani hapa nina kikazi kidogo humo ndani hata sikutoi. Haya mwana.
Hivi Bulldozer, unadhani hiki kilimo cha mkono ambacho tunakifanya sisi kinaweza kutukwamua katika maisha yetu?
Kinaweza kutukwamua. Maana hizi ndio zana tulizoachiwa na wazee wetu.
Na hizi mvua za msimu?
Tulime tu. Hayo tumwachie Mungu.
Ndio maana vijana wengi wanakimbilia mjini.
Hivi wewe, hao vijana unaona wanakimbilia mjini ni wavivu wa kazi, hasa za kulima. Ukimbilia mjini huacha familia zao zikihangaika. Wakifika mjini hawana elimu, wakati mjini watu wenye elimu zao ndio wanafanikiwa. Watu wasiokuwa na elimu kazi yao ni kulima tu. Mdogo wangu, hapa jembe baba, hapa jembe.
Pendo, ukimaliza na mimi unichotee hapo.
Na wewe umezidi shoga yangu. Kila siku mimi nikuchotee tu, mwisho wa siku utataka nikupelekea hadi nyumbani sasa.
Pendo bwana, ushaanza maneno yako, nichotee. Na unachota kidogo kidogo.
Kama kisimani kuna watu. Hamjambo wadogo zangu? Jambo, shikamoo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Jamani, naombeni mnipe dada yenu na mimi nikinge sasa. Wadogo zangu mna imani nyinyi? Mungu awabariki sana, muendelee kubaki na mioyo hiyo hiyo. Msije mkapata shida mkawa kama mwenzenu wa Ndema, maana binti ile anatia imani kweli kweli, kapata baraka ya ndoa, lakini hiyo ndoa inachomfanya hadi anatia huruma. Maana mle alipoenda kuolewa, hapana jamani. Huyo Majaliwa kamuoa, lakini mtoto wa watu shida anazozipata ni mateso matupu. Kila siku mtoto yule amekuwa kubeba mimba zinatoka, anabeba mimba zinaharibika, yaani mpaka anatia huruma. Kama ndoa zenyewe ndo za aina hiyo, mdogo wangu, mi bora nisiolewe.
Dada, usiseme hivyo. Kwani yeye hajapenda na afu familia yenyewe unayoisema, tunaweza tukaongea hapa hivi wenyewe kwa kawa wanasikia.
Mdogo wangu, huo ni uoga tu. Kwani kama wakiwa ni wachawi ndo mnaogopa kwamba watawasikia? Wakisikia watafanya nini? Kwenye ukweli bwana tunasema. Mimi kusema ukweli nishasema, na kama kunisikia wanisikie tu, lakini kiukweli ni kwamba waache uchawi.
Mimi naogopa mwenzangu, maneno hayo usiongee kabisa hapa. Mwisho wa siku unashangaa unaongea hapa kule yanafika.
Mimi hata sijali.
Si unawajua watu wenyewe walivyo.
Mimi hata sijali. Kama kusema wakasemaje, kama kusikia na wasikie tu, ila mimi hata sijali.
Haya mdogo wangu, asanteni bwana, mimi nashukuru.
Haya.
Penda.
Makubwa haya maisha haya. Chota maji shoga yangu tuondoke. Maana sijakawa mambo hapa.
Gome,
Nakusikiza Minyigo.
wewe unafahamu kama mimi nina familia.
Sawa, ndio najua hilo.
Na jinsi mke wangu alivyokuwa ni mzuri namna ile hapa kijijini, nisipokuwa na kazi ya kufanya watakuja watu waniibie yule mwanamke.
Eh.
Sasa mimi nahitaji msaada wa mawazo kutoka kwako.
Mm.
Kwa hiyo chochote unachokifikiria cha msingi, hebu nishauri tujue tunafanya nini ili mradi tuweze kujikimu mahitaji yetu na maisha yaendelee.
Sawa Minyigo, mimi na wazo. Kwa nini tusifanye biashara ya mikaa?
Biashara mkaa.
Eh.
Sisi tuna miti kweli ya kukata mkaa hapa kijijini sisi?
Usipate tabu. Kuna miembe, kuna mikorosho. Na isitoshe tukipata gunia mbili hata kule mjini gunia mbili 20,000. Tukipata magunia yetu manne tuna shilingi ngapi?
Hela nyingi tu.
Mm.
Okay. Mimi wazo wako nimelielewa. Ila ili isiwe issue ya kuendelea.
Mm. Sawa, nimekuelewa hilo.
Ili yani tusiendelee kabisa kukatakata miti ya watu. Yani hapo tufanye kwa kutafuta tu msingi. Baada ya hapo tukishapata msingi tutafanya mambo mengine. Labda tuwe tumefeli. Hapo ndo tutarudi tena kukata miti ya watu. Cha msingi hapa
Mm.
mimi nimekubaliana na hilo.
Nalia na pendo langu, pendo langu mwenyewe kwa kumpenda fulani pendo. Wenzangu wananicheka pendo langu mwenyewe pale umependa nini? Shida
Shikamoo.
nakuona tu.
Sio mimi mama.
Nakuoneni, nyie fanyeni tu mambo yenu, nakuoneni sana. Sio kama sikuoneni.
Mama, sio mimi. Sio mimi mama, ni Furaha huyo. Ndo alisema kuwa Wandema kaolewa katika familia ya wachawi na kila akipata mtoto mnawatoa swadaka. Sio mimi, ni Furaha ndo tulikutana naye kisimani ndo alisema hivyo.
Basi mwanangu nenda. Huyo Furaha mimi nitaonana naye na nitamkomesha.
Sawa.
Huyu Furaha kipo kitu anachonitafuta. Na akija mume wangu nitakuja kumwambia. Lazima tumuoneshe.
Vipi sasa, mbona umelopoka?
Sikuwa na jinsi. Yote haya Furaha nilimwambia. Nilimwambia mimi asiongee, wenyewe watakuwa wanayasikia. Sasa ulitaka mimi nifanyaje? Na mimi amenisamehe. Ila Furaha akaambiwa ataonyeshwa. Na yote haya ni sababu kwake mwenyewe. Mimi nilimwambia.
Atajua mwenyewe huyo Furaha. Haya, amekwambiaje?
Mimi ninachoona tu hapa bora tuondoke.
Haya, tuondoke mama.
Yaani hapa yani naogopa.
Mbona nimechelewa?
Umechelewa sana.
Mitihani mke wangu. Nimemshusha mwanga hapo.
Umemshusha mwanga?
Nimekaa naongea na Lema hapa. Mara anapita juu. Fyu. Fyu.
Ah.
Basi ngaingia ndani kuna chukua vifaa nikamshusha.
Haya, katokea wapi tena we mwanga?
Katokea Mwangoli. Maki nimemuuliza unatokea wapi? Umetokea Mwangoli.
Hivi si tu wanatutafuta nini lakini?
Hatutafuti kitu isipokuwa anasema akapotea njia.
Hiyo njia kupotea hapa kwetu.
Ndio hapo nashangaa. Alafu sasa mfuasi wa shemeji yako kupata.
Kupata huyu huyu.
Huyo huyo.
Jamani, mbona mimi nachoka kila siku ndo yeye kupata tu kupata tu. Eh?
Haya, kaweke tena.
Yaani nimechoka mme wangu, maana una kimya.
Basi nilikuwa nashughulika, nilikuwa na zoezi hilo bwana.
Hatari. Sawa, chawi hao.
Mimi nakuamini. Kwa hili hauwezi kuniangusha. Fanya kila linalowezekana yule mwanamke nimpate. Sawa? Kwa sababu mimi na wewe dili zetu waga hazifeli. Sasa ili hapo usije ukanifelisha. Sawa?
Wewe si una mke wewe? Na rafiki yangu mpeleke wa?
Sikiliza. Mimi nitamwacha yule mke wangu, afu mimi nitakuwa na yule pale sikujua. Wanaume sisi tumeambiwa tuoe zaidi ya wake wanne. Sawa? Mimi ule kwanza ule mke wangu mimi simtaki. Yaani jinsi ile ninavyomuona yule si ndio sikujua mtoto wa nani mzee binti Mbembe yule. Mimi yule ndo roho yangu ipo pale. Ndio maana wewe fanya kila kinachowezekana, mimi yani chochote utachotaka mimi nitakufanyia.
Wanaume mlivyokuwa waongo. Ina maana unataka umwache yule mtoto wa watu umchukue Sikujua, na Sikujua naye ukishamuoa utamwacha, utampata mwanamke mwingine.
Ah, sikiliza basi. Mimi nitajitahidi kama vipi nitaoa wote na sikujua nitamuoa au nitamuoa. Si ndio unavyotaka?
Yaani wewe una mambo ya Kiswahili Swahili.
Mimi si Mswahili.
Ila sasa naweza nikakufanyia mpango kwa rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Ila kitu hichi kimoja, sitaki uje umtoe machozi, maana yule kama pacha yangu.
Kimoja. Nakwambia vipi nikimuuzi nitapiga magoti kutoka hapa mpaka huko kijiji cha tatu.
Wewe nawe poa bwana, mimi ngoja niwahi.
Bwana. Basi haina noma, fanya hivyo sasa.
Usijali. Mimi tena?
Usiniangushe ndugu yangu. Mimi nakukubali wewe.
Hey, hatari. Usijali.
Ah. Usiniangushe bwana.
Unajua umeosha au tunakula tu kwa sababu kijijini? Eh?
Mume wangu, kuna maneno nataka nikwambie.
Yepi?
Leo kapita mtoto hapa. Ananiambia Furaha anatutambaa sana ubaya.
Kwa hiyo Furaha kaja hapa nyumbani.
Ajaja Furaha, kuna mtoto kapita ndo kaja kuniambia maswala hayo.
Kwamba
Furaha tuambia sisi wachawi tunakula wajukuu zetu, watoto wa mwanetu.
Mke wangu nashukuru sana kwa taarifa. Tena nimefurahi sana katika moyo wangu. Sasa inaonyesha jinsi gani umekuwa mkamili, umekomavu katika akili. Unafanya kazi bila kukurupuka. Maana ingekuwa zamani hapa tayari ushamaliza hapa. Mimi ningepata majibu tu. Lakini mpaka umeamua kuniambia mimi, umenisubiri mume kuniambia. Nashukuru sana. Na hivyo kazi itakiwa iwe hivyo, usikurupuke. Huyu Furaha niachie mimi. Furaha sasa ndio sisi wachawi, yeye katuona. Ana ushahidi, katukamata wapi? Kwa hiyo anaamua kutudhalilisha hapa kijijini. Swala Furaha niachie mimi. Tena Furaha utakachomfanya atakuwa birthday.
We mume wangu, tatizo unafanya kitu kidogo kidogo.
Sasa eti mimi na nani kaanza hii kazi? Eh?
Japokuwa wewe.
Sasa niachie mimi. Mimi nimeianza, najua nifanyeje Ufuraha. Tena Ufuraha atakuwa birthday, mimi nakwambia. Nitakachomfanya utakuja kusikia.
Mimi nakupa siku hizi tatu, kama sijaona mafanikio.
Unafanya mwenyewe. Fundi we.
Kama hivyo nilivyokuambia rafiki yangu, naomba usiniangushe.
Nishakwambia simtaki, simpendi, simuhitaji. Halafu hapa ni nyumbani tushafika. Sijui kama unaongea ujinga wako, mama yuko ndani anatusikia, nikaonekana sina heshima.
Sasa na nini? Mbona yuko vizuri, unamkataa wa nini sasa?
Nishakwambia sitaki.
Yaani huyu nitafanya juu chini, Manyigu atampata.
Da, mke wangu. Vipi kwema?
Kwema, zatoka ulipotoka.
Ah, huko bwana salama kabisa. Da, si bwana ese, siku ya leo nimerudi na furaha sana.
Umeokota hela?
Ah, hamna. Nimekaa na rafiki yangu Gome yule, tumeshauriana mambo mazuri kabisa leo ya kupata hela. Yaani kumbe nikichukua mkaa nikupeleka Dar es Salaam nauza gunia moja shilingi 20,000. Ina maana tutakuwa tumepata hela, shida hizi ndogo ndogo zitakuwa zitaisha mke wangu sasa hivi.
Hivi mume wangu, katika hilo swala ambalo unaliongea, umelifikiria kabisa?
Nimelifikiria.
Hivi ngoja nikwambie kitu. Maana ukizungumzia mkaa ni ukataji wa miti ovyo. Haya, wewe una miti gani? Huna mkorosho wala huna mwembe. Unataka kuingia katika mapoli ya watu uanze balaa.
Ah, hilo halina tatizo. Mapoli yapo mengi tu.
Yako mengi lakini ya kwako.
Mimi nitajua na inakuwaje.
Baada ungekuja hapo ungesema mke wangu tuboreshe kilimo, ningekuona mtu wa maana sana. Lakini unakuja unaniambia tukate mkaa.
Na mimi nakwambiaje swala la kulima mimi kwangu halipo.
Na mimi ndo tena nishakwambia swala la mkaa mimi kwangu halipo. Kwa hiyo kama unataka kutafuta balaa na wanakijiji, hangaika peke yako.
Na mimi sikiliza, nimeshasema mimi ndo najua nitakachokifanya. Huwezi kunipingia pingia mimi. Unanipinga mimi? Eh? Nachotaka mimi ndo hicho hicho. Lazima.
Wenyewe. Hey, wenyewe.
Karibu.
Juma kafika huku.
Juma mzururaji. Habari?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Mimi nishakaribia.
Miwa ya watu hiyo utaimaliza mashambani.
Ndio uzuri wa huku. Ukikosa mua utapata embe. Ukikosa embe utapata nanasi.
Vya watu hivyo vitakuzuru siku moja.
Kwenye mdudu ni binadamu.
Oh. Uli vya kwako.
Sisi wote binadamu.
Yaani hapa nilipo kiroho kinanikereketa.
Ndio. We.
Acha. Jana kaja Wandema hapa. Anatia huruma. Yaani paka nimemwonea imani. Sie tunalia msiba hapa, watoto tunajua wanakufa na maradhi. Kumbe watoto wanaye wakwe zake wanakula nyama.
We, mdomo koma we.
Tena ukomee huko mbali.
Ha! Yaani sisi tunahangaika kujikamua kulia. Kumbe wao ni vigagula. Lo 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 lo.
Yaani hapo nimetoka kumpa imani, nimempa faraja, lakini mimi mwenyewe nina wasiwasi. Maana kama waliweza kubeba kula wa kwanza, wakala wa pili, huyu wa tumboni watashindwa kumla. Yaani nimempa imani tu ya bure, lakini mimi sidhani kama atazaa.
Kwa hiyo unataka kusema wewe mama familia ile ni vigagula.
Ndio hivyo.
Ndio maana usiku unajua asubuhi ukiamka umechoka. Kumbe wanatubeba wanatulimisha wale wale.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mimi kama kawaida napitisha tu.
Mdomo wako huo kitakukuta kitu.
Wewe mimi siogopi. Hapa chuma mlingoti. Mlingoti chuma.
Shauri yako. Miaka.
Haya bwana. Nafika mbele bwana.
Nasalimie. Maana wewe usikii kitu wewe ukoje?
Mambo ya vigagula.
Ai.
Kuna vigagula kumbe.
Hofu imetanda, amani hakuna, yani majanga. Kutwa kucha visanga, Mwangoli nzima ya tangatanga. Minatamani kupata ona watu wakiwa furaha. Mola utupe imani, hakuna kila kitu kwetu majaliwa. Aha, baada kumiliki geto, wengine wanamiliki kijiji Mwangoli. Si hadithi za Sunche Kapeto, Kitonge Majaliwa tajiri wa kijiji. Huku kwetu kupata mateso, imani amani hakuna, sasa vichekesho. Tunaishi kwa misukosuko, imani imetoweka, yani tupo tupo. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Hofu imetanda moyoni, imani hakuna moyoni. Hofu imetanda mbonini, simanzi ndo pambo la usoni. Dadi nikupe habari, dunia tunapita usifanye fahari. Mami hivyo usijali, Ya leo yatakwisha, utapata fadhali. Tupe moyo wa ustamilivu, tunusuru tuwe huru. Mungu Baba tusamehe makosa yetu,